Naam. Na kwa kiduchu tu katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la Mahese Misikhu. Mahese kwa kule Misikhu, natumai nimesema vizuri, ambapo mchungaji wa kanisa moja hapa alishtuka sana alipofika sokoni na akashtua watu wengi na kudai kwamba mfanyabiashara mmoja alikuwa basi akimpitia mlango wa nyuma kwa nyumba yake. Kulingana basi na mdokezi ni habari kwenye habari hizi ni kwamba mchungaji huyo alikuwa akitoka maombi kabla ya kupashwa habari kwamba mkewe alikuwa dukani kwa yule jamaa akinywa soda. Ameenda kule alafu unasikia mke wako, mama watoto wako wapi? Ametoka kwa ile duka pale. Na mchungaji alikuwa anashuku, huyu mfanyabiashara ni kuji vizuri. Kwa hivyo basi anasikia mama wife yake ako pale anakunywa soda. Ah, ni kweli ama anaweza kuwa ameenda kata kiu tu cha soda. Na je, kuna ukweli hivyo? Sijui. Na kwa mchungaji ana haki ya kuteta na kupiga kelele hivyo, sijui. Haya yalifanyika wapi? Kule Misikhu. Nikatoka kule basi nikavuka milima bonde nikafika mpaka eneo la Mlolongo hapa mjini Nairobi, Machakos pale, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye basi aliaibishwa vibaya na demu wake ama mpenzi wake. Wakati jamaa, unajua watu ambao tunafika mahali tunataka kufanya vitu kufurahisha, alienda akachukua kahaya gari expensive kufurahisha mpenzi wake, kumbe mpenzi wake akajua, nakwambia, akamwaibisha mbele ya watu. Anambia wewe unajileta hapa na hii gari ndio niingie box yako. Sijui alifanya mtu akikutaka kufurahisha, sasa kufurahisha tu. Okay. Na katika eneo la Mwiki Kasarani hapa jijini Nairobi bado Kasarani, kuna mwanamama mmoja ambaye basi ametimuliwa katika stage ya stage ya Mwiki Kasarani, ambapo basi huyo manamba alikuwa na tabia moja ambapo basi alikuwa wateja wakikuja, unaona vile manamba ukuja anakuambia hey, hey, auntie, hey, brother, ingia kwa hii gari, anakurai angalau ingie kwa gari lake. Lakini basi yeye alikuwa anaenda overboard, anashika wale ambao ni wateja kwa njia ambayo haifai, especially kama ni kina dada. Kwa hivyo wenzake wakaona unatuharibia CV, watu wote watafikiria ni sisi sote ambao tunafanya hivyo, tunateka advantage ya kina dada. Kwa hivyo jamaa akafukuzwa. Nafikiria watu wote wangekuwa na hiyo tabia, tungesema kama DP kwamba wajinga, wajinga waliisha. Au sio? Anyway, kwa ajili ya muda mpendwa msikilizaji, niko kule Kileleshwa na nikofika kule Kileleshwa leo nikakaa Nairobi. Kule Kileleshwa kuna kisa kimoja niliona mama na binti yake wanapigana. Mama ndio tunasema nyakati za mwisho my friend. Kwa nini? Mama na binti yake wanapiga Kileleshwa hapa. Wanatandikana. Yaani mama anajaribu kutandika, binti anajaribu kujizuia lakini kidogo pia anamgonga kidogo mama yake. Anagonga. Kisa na maana binti alikuwa ameleta nyumbani mchumba akisema huyu anataka kunioa. Sasa mama naye, mama na ni single mother, akaamua kupindua serikali. Haya. Ulimwengu umepasuka my friend. Haya ni mambo yanafanyika hapa Kileleshwa, hapa Nairobi. Kileleshwa tu hapa. Okay. Semi kitu. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo, tafakari zaidi ulimwengu. Ai, umepasuka. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu itakuwa vyema zaidi. Weka comment yako hapa, lipi limekubamba zaidi katika yale ambayo tumesemezana pale. Mungu akutende wema ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Semeza nami, subscribe, click notification bell, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. God bless you. Naam. Bila shaka basi tutafika ukingoni, mpendwa msikilizaji, ila naona kuna baadhi ya jumbe hapa napomalizia. Kuna huyu asema vipi, asema pale kwamba praise Jesus, amen. Hope fine brother Victor, I would like to talk, okay, to you please. Okay. Asema vipi? Okay. Baraka wachataona. Mwingine hapa anasema Viki, hizo pesa huwa inasaidia watu ambao wanajuana na wenye wanajiweza. Mimi sijawahi ona kwenye huwa wanapeana hizo misaada huku Bungoma, huwa nasikia tu kwa news. Huyo ni Anna anasema ni news tu hizo anasikia. Praise God brother Victor, I'm not criticizing brethren, but this word better say innocent, but not the only the word only caused Elijah to be substituted with Elisha. Okay, First Kings chapter 19 verse 14, and he said, I have thy room. Okay, natumai anasema kwamba kusema the only anasema haifai kutumia haya. Maoni yake twashukuru. Vile vile pia mwingine anasema vipi hapa? Naam, nashukuru, naona hiyo rewind pale, nashukuru sana. Anasema Naam, huyu mwingine hapa anasema kwamba hapo sasa wangu MC, mimi hapana tambua baridi mpaka nimesongeza viti, utafikiria ni Friday yawa. Okay, 1GB sawa. Vile vile mwingine anasema woi Victor hapo kwa kununa ongezea volume, Francisca Mtindi Mlolongo. Alafu mwingine anasema pale thanks kwa show, baridi tumeweka kando, be blessed, karibu sana. Mwingine hapa anasema aki ui hapa Mlolongo mahala niko bana. Francisca Mtindi, kama hauna kubali tu, sawa sawa. Vile vile mwingine anasema pale pita pita makubwa hayo, waishi kulingana na uwezo wao hapo, kwa Manamba iwe funzo hapo kwa mama na bintie. God have mercy asema. Anyway, mpendwa msikilizaji, muda ndio huu umefikisha pale, tuadiane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu hapo kesho, na katika yote tuzidi kuomba, na kwa wale viongozi ambao wanakosa kutumia uongozi wao vizuri, fedha ambazo amepewa vizuri, kumbuka leo ni wewe, kesho ni mwingine. Kwa hivyo please do what you're supposed to do at the right time, na tuzidi kuombeana na tutende haki kwa kila mmoja. VMM, tuadiane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom and God bless you. Na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na nikukumbushe tu kwamba make sure chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando. Kwa hivyo sign in, ukiambia sign in, click subscribe, then sign in na Gmail account yako in case utaulizwa, then click notification bell hapa kando. Na baada ya pale weka comment yako hapa chini, nijuze lipi limekubamba zaidi. Nimeongea kuhusu lile la Misikhu, vile vile pia kuhusu mama na bintie kuraruana, kutandikana mbele ya watu wanako cinema, inakaa kama sinema ya bure, kwa sababu mmoja amepindua serikali. Vile vile pia kule Mwiki Kasarani ikawa na kisa kimoja kuhusiana na Manamba ambaye basi atimuliwa na wenzake, kisa na maana ya tabia yake mbaya. Mengi zaidi yako pale kwenye video hii. Na kando na hayo pia kuna swala ambalo niliongea kuhusiana na mmoja ambaye aliaibishwa na demu wake, tuseme hivyo. Kwa hivyo basi lipi limekubamba zaidi? Semeza nami pale, andika comment yako, nijuze pia unatizama ukiwa wapi, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo andika tu pale, nijuze mimi ni so and so, natizama nikiwa mahali fulani, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Na kando na hayo, mpendwa msikilizaji, make sure umeclick notification bell ambayo iko hapa kando. Kuna thumbs up hapa juu, alama ya dole. Click tu alama ya dole inamaanisha like. Kwa hivyo basi usha like ujumbe huo, na vile vile pia hapa kando juu kuna notification link. Kwa hiyo link unaweza copy hiyo link na ushare, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu sign in na Gmail account yako, click notification bell, itakuwa vema. Na hiyo Gmail account yako yenye napeana ni kwamba wakati tunapoenda live ama tukiupload chochote, kwa sababu umeclick notification bell na umesubscribe, juu umetupatia Gmail account yako, tunakutumia kwa Gmail account yako kuambia kwamba either kwa hii channel kuna topic, mpaka unaambiwa na topic. Kwa hivyo kwa raha zako unaambiwa kuna topic hii imekuwa uploaded kwa channel hii, na of course mpaka unaambiwa kila kitu kuihusu na link unatumia pale. Kwa hivyo lako tu si kusearch afresh, una click kwa hiyo link na kupeleka mpaka kwenye video ipo moja kwa moja. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu kiambia sign in Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link and share, na vile vile weka comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Ni pita pita za kwangu nami VMM. God bless you. Shalom. I love you all. Bye bye.